Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumanne njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe ni 22 mwezi huu hapa wa 10 mwaka 2019. Karibu nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ada kabisa kila siku mimi nakuwa nakuletea vichwa vya habari vya hapa asubuhi na mapema. Cha kufanya wewe ni kuweza kubonyeza alama hii hapo ya neno zuri kabisa ambalo limeandikwa subscribe kwa pembeni hapo, na kama lipo Kiswahili basi tuna limeandikwa fuatilia. Wewe bonyeza tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema. Mpenzi mtazamaji, leo Jumanne gazeti la Uwazi ndio huwa liko juu hapa linatawala. Kama unavyojua gazeti la Uwazi waga ni gazeti la matukio. Basi kuna matukio gani leo hapa? Wanakwambia mbunge apinga ubunge wa Harmonize 2020. Wanakwambia huku pepo wa kisulisuli ukivuma, wanawake wavua nguo za ndani kanisani, Kakobe afichua ushetani mzito, viongozi walaani. Katika ukurasa wa nyuma hapo wanakwambia mtoto auza akiwa hai, wazazi waangukia wa Tanzania. Hapa wanakwambia Arusha huko mapya mvutano mali za bilioni ya Msuya. Kama unavyoona mapesa wanakwambia ni mfano tu, pamoja na magari ya kifahari pamoja na majumba. Katika gazeti la Mwana Spoti wao wanatuambia kwamba magoli, anakwambia magoli huyo Mo ni balaa. Simba Sport Club nyota wafyeka shilingi milioni 270, ishu ya Nkwabi iko hivi. Pia anakuambia Ndari ya Gije ajiengua Azam. Hizi hapa mechi zilizompa ulaji. Pia anakuambia mrithi wa Erasto Nyoni huyu hapa, wanakuambia Zahera Hassan anatesti silaha za kivita kwa boksa balaa mzuka kama wote. Anakuambia wawa noma awapa onyo Dijoi Chi pamoja na Chirwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwana Sport wanakuambia Kiane ampeleka Kane Man United mabao yake Spurs yambeba kimtindo. Katika gazeti la Bingwa pia wao wanakuambia Molinga ateka show Mwanza, anakuambia mashabiki wamtaka kuwasambaratisha Mbao FC Kirumba kumaliza hasira zake za kuwakosha Pyramids Jumapili hii hapa. Anakuambia Ausemzi afichua siri ya Kigoma, anika jeshi la kuikabili Azam mpya ya Sioba. Anakuambia mastaa watano auti atamba kuendeleza ubabe. Pia anakuambia Zahera ataja kinachomkera, rekodi za mpa jeuri John Bocco. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Lukaku atosheki Inter Milan, Klopp aitolea povu Man United. Pia wanakuambia hapa liwalo na liwe tu, Madrid ya mchoka Zidane akalia kuti kavu. Mpenzi mtazamaji, hayo ni magazeti ya michezo pamoja na udaku wa hapa na pale. Basi sasa hivi tuende katika magazeti ya hard news moja kwa moja. Tuanze na gazeti hili hapa la Nipashe, wanakuambia ofisa TAKUKURU matatani kwa tuhuma za kuua mke kwa risasi. Pia anakuambia madai rushwa uchaguzi serikali za mitaa waizindua CCM. Waizindua CCM. Anakuambia bainisha joto la uchaguzi mkuu 2020, atoa kauli nzito kwa wanaojihusisha baadhi ya wagombea na wanachama wa Chapana Makonde. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia wakurugenzi kikangoni makusanyo ya mapato. Wanakuambia IPTL yapinga mahakamani madai ya benki ya Hong Kong. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Ndari ya Gije rasmi Stars achia Azam, wanakuambia Yanga bao daraja la Pyramids Kirumba. Zahera asema morali wa mechi hiyo ya Kafu itapatikana leo wakishusha dimbani huku akiwataka. Unaweza kuendelea na hiyo habari hapo mpenzi mtazamaji. Gazeti la Habari Leo wanakuambia Mbowe wenzake wana wiki mbili kujinasua kesi ya uchochezi. Pia anakuambia Bashiru avunja safu CCM 2020. Hapo anakuambia mvua ya tikisa Afrika Mashariki, Yanga ambao za tambiana. Pia anakuambia IPTL yakili serikali haidaiwi kabisa. Katika ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma wao wanakuambia Gor Mahia yalia na ukata, wanakuambia Wakenya wang'ara Rock City Marathon, Yanga ambao za tambiana. Pia nakwambia Afrika Mashariki ya ng'ara CHAN 2020. Twende Katika gazeti hili hapa la Mtanzania wanakuambia daktari awashangaa wanaohoji afya ya Rais Magufuli. Anakuambia Crop United kupaki basi kimewasaidia. Pia anakuambia kura za maoni CCM zafutwa. Dr. Bashiru atangaza uchaguzi kurudiwa maeneo yenye malalamiko pamoja na vurugu nchini. Pia anakuambia mkoa wa Dar es Salaam wawekwa chini ya uangalizi maalum. Dr. Da yaongoza ukusanyaji wa mapato. Pia anakuambia hapa IPTL yasema ipo tayari kulipa bilioni 426.6. Sawa sawa. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Kanye West kuachia Jesus is the King wiki hii. Wanakuambia jeuri ya Aussems ni hii hapa. Wanakuambia Yanga watamba kuiliza Mbao FC. Katika gazeti la Mwananchi wanakuambia Mbowe wenzake kuanza kujitetea Novemba 5, Novemba 4 mpaka 5, serikali yaagiza watoto wa bilioni ya Msuya kurejeshwa nchini. Haya. Gazeti la Mwananchi pia wanakuambia ni kutokana njia panda, ni kutokana na wananchi kugawanyika kwa chuki katika matukio ya simanzi. Pia wanakuambia viongozi wa dini, wanasiasa wazungumza swala hili, wataka watu wamrudie Mungu. Wanakuambia Ndari ya Gije mrithi mikoba ya Amunike Taifa Stars, wodi ya wazazi yaibua changamoto wilayani Same, Tanzania yapania kujinufaisha na wenyekiti wa shirika la Asia Africa. Pia wanakuambia CCM yafuta uchaguzi kura za maoni Dar es Salaam yaongoza safu, wakurugenzi 121 wakalia kuti kavu kwa ukusanyaji duni wa mapato. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Mbao FC Yanga mechi ya kisasi ligi kuu bara, Ndari ya Gije mrithi wa Amunike Taifa Stars. Hapo twende moja kwa moja katika gazeti hili hapa la Majira. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, wanakuambia makamu wa rais ataka ushirikiano zaidi Afrika. Anakuambia mwenyekiti CCM mara akabidhi mabaya wabaya wa Magufuli kwa Mungu awashughulikie. Ofisa TAKUKURU aua mpenzi wake kwa risasi. Pia wanakuambia IPTL yakubaliana na msimamo wa serikali, yasema haiwajibiki kulipa deni zaidi ya bilioni 426. Upelelezi anayedaiwa kumchoma mkewe waiva. Pia nakwambia mahakama ya wapa Mbowe pamoja na vigogo Chadema siku 14. Sawa sawa. Gazeti la Majira hili kama kidogo katika ukurasa wake nyuma limefifia hivi, basi twende moja kwa moja katika gazeti la Uhuru. Hapo wanakuambia Mama Samia aeleza siri ya kibano kwa mafisadi. Pia nakwambia hapa IPTL yasisitiza serikali haistahili kulipa chochote. CCM ya wafyekelea waliopita kwa figisu mchujo katika serikali za mitaa. Pia anakuambia mkuu wa shule mbaroni akituhumiwa kuwachapa mimba wanafunzi wake. Pia anakuambia da kinara kwa ukusanyaji wa mapato, ofisa mifugo matatani kwa tuhuma za wizi wa ng'ombe. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Yanga yaivaa Mbao ikiwazia wa Misri. Pia hapa anakuambia Globo arudi Cioaba arudi Azam, Simba yapa kumuonyesha show. Sawa. Gazeti la Jiji hili wenyewe wanakuambia kwamba maafisa maendeleo waokoa milioni 6.5 ujenzi wa barabara. Pia nakwambia askofu aonya utumiaji wa mafuta ya kuhadaa waumini. Pia nakwambia RC aagiza mwalimu Fataki akamatwe. Pia nakwambia Samia asisitiza umoja wa ALCO. Pia nakwambia IPTL yatoa tamko upigaji bilioni 426, yasema inakubaliana na msimamo wa serikali, yasisitiza TANESCO haiwajibiki kulipa. Pia nakwambia jiji la Dodoma kinara ukusanyaji wa mapato, Mbowe wenzake kikangoni siku tatu. Anakwambia mchungaji aliyechapa waumini kortini. Haya, katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Cioaba kwanza na mtihani Azam Man City Madrid mzigoni leo usiku wa Yanga. Pia anakuambia hapa Mbao pamoja na Yanga ni leo pamoja na Yanga leo ni mechi ya kisasi, jasho na damu. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii njema kabisa ya Jumanne tarehe 22 mwezi huu wa 10 mwaka 2019. Asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hapa nzuri kabisa matata ya Mkatavi TV.